Hapo mtu wangu umekutana na huyu gentleman hapa, ameingia zake ofisini, anasalimia wafanyakazi wenzie wote, alafu anamwambia Lydia na kuomba mara moja ingia mpaka ofisini kwa mshikaji. Mshikaji anamwambia yani Lydia anapita kama unijui vile. Basi Lydia anamwambia sasa Morris, unataka wafanyakazi wote wajue kama tuna deti? Basi bana Morris anamvuta Lydia na kumpiga busu pale na kumwambia nakupenda Lydia. Lydia anasema nakupenda zaidi yako Morris. So hawa wana deti, lakini mapenzi yao hawataki kabisa wafanyakazi wengine wajue. Hapa Lydia anamwambia halafu nimekumbuka CEO alikuwa anakuulizia. So mwamba Morris anaenda kukutana na CEO. CEO anamsanikia Morris ya kwamba kesho nitakuwa busy kinoma noma, binti yangu kutoka Marekani anarudi, so nitakuwa sipo kabisa mazingira ya ofisini, naomba ukaimu kiti changu, yani take care each and everything, si ndio? Basi Morris anasema all right, haina shida mzee, kila kitu kitakuwa poa, si unanijua mimi sikoseagi. Basi hapa Morris anaaminiwa sana na CEO wake, yani huyu mzee anamkubali sana Morris kwa sababu Morris mchapakazi, hapo yuko smart sana kwenye mambo yake. Siku inayofuata hapa mwamba ambaye CEO sasa yule mzee wa ile ofisi ya ile kampuni anampokea mwanaye. Mwanaye ametoka United States of America. So bibia shauku na mbwembwe kama zote, anasalimiana na baba yake pale, stori kama zote. Basi mshua wanapiga stori, kucheka na kula pamoja. Basi hapa mzee anamwambia nipe basi ni stori ya Ulaya huko United States wapi. Siku inaishia hapo. Siku ya pili hapa Faza CEO yupo ofisini anajaribu kumpa maelekezo Morris. Ghafla binti yake anakuja ofisini. Hapa ndipo binti yake anamsalimia mzee na mzee anamwambia Morris, Morris, kutana na huyu anaitwa Beauty, huyu ndio mtoto wangu pekee nilobarikiwa na Mungu. Basi Morris anamsalimiana na Beauty, alafu Beauty anaambiwa huyu hapa ni Morris, mmoja kati ya mfanyakazi wangu smart na mwadilifu kinoma kuliko wote. Basi hapa Beauty anamwambia Morris, wow, nimevutiwa sana kukuona Morris, asante, karibu. Morris anamwambia hivyo. Siku inakata hivyo. So Morris na Lydia wana date, alafu Morris anakaa nyumba moja na Lydia na ni wapenzi, wanapendana kinoma noma. Leo hapa anakuja mwanaye Morris, mshikaji wake huyu, basi anampa hai mwanaye, anamkutana na Lydia, anamuuliza hii Morris, unakaa na Lydia? Basi Morris anamwambia ya, naishi naye alafu tunapendana kinoma noma. Mwamba uwezaje kudeti na mtu ambaye mfanyakazi wako, yani secretary wako? Morris anamwambia bwana, love has got no limit bwana, mimi nampenda na tunapendana. Basi bwana Mwamba anasema ngoja niaache tu mambo ya wapenzi. Upande wa pili huku bidada leo kaamka, anamuuliza babake, eti baba, yule Morris anaonekana yuko smart eh? Basi hapa baba anamwambia mwanaye, hey, yani yule Morris ni very la genius, liko smart kinoma kwenye mambo yake, mavazi yake, basi hadi uadilifu wake wa kazi. So Beauty anamuuliza mzee, inaonekana hadi mkewe atakuwa yuko kama yeye mumewe. Baba anasema kuhusu mkewe sina hakika, sina kwamba ameoa au hana mke au vipi, maana Morris sijawahi kumuona na mwanamke yoyote wala kusikia stori za mwanamke au mke. Basi hapa Beauty anajaribu kumuuliza maswali kuhusu Morris, amini kumbe Beauty amesha fall in love kwa Morris. Huku hapa bidada Beauty katika harakati zake barabarani amestaki na gari yake, gari yake imefail engine, so amesimamisha hapa, anajaribu kuomba msaada kwa watu, kila mtu anapita. Kwa bahati nzuri sana Morris akapita mazingira yale, akamwona mtoto wa CEO wake anasafa pale, so Morris akashuka na kumpa hai, akamwambia du, basi usijali kama umestaki kwa sababu engine imefeli, kakae kwenye gari yangu, alafu mimi hapa nitamuita mechanical kwa sababu mimi ni mwenyeji wa mji huu. Basi Morris anasolve huu mchongo hapa. Baadaye bidada anakuja ofisini kwa Morris, anamwambia asante, nilifanikiwa. Morris anamwambia Beauty, karibu sana, siku nyingine ukihitaji chochote we nishtue tu, mi sina shida, kwa sababu mimi na bosi wako yani tumetoka mbali sana, alafu moja kati ya mzee na mheshimu na mimi ananiamini na tunapendana kinoma noma na baba yako, kwa sababu mimi ndo mfanyakazi pekee ambaye naiva kinoma na mzee wako. Basi Beauty anafurahia kinoma kuona mazungumzo haya ya Morris. Basi hapa Beauty anamwambia nitamani niwe tena mawasiliano yako kwa kitu ulichokifanya. Morris anamwambia haina noma, nipe namba zako. Basi Morris anachukua namba za Beauty. Baadaye usiku Morris anamtafuta Beauty na kumwambia vipi, uko poa? Ulifika salama? Beauty anamwambia yes, nilifika salama bwana, ila kesho tunaweza tukaonana sehemu. Morris anamwambia manta off, tutaonana. Sasa nataka mtoto wa bosi, we unawezaje kupinga usionane na mtoto wa bosi?
yani CEO wako. Basi hapa Morris na Beauty wako wanapiga story hapa kwenye haka kamgahawa fulani cha kishua. So pale huwezi amini, Beauty anamfungukia Morris ya kwamba ame fall in love, anamuelewa kinoma noma. So Morris hapa anabidi ajifikirie kwanza. So Morris anakuja kuomba ushauri kwa mwanae, anamwambia mwanangu, yule mtoto akishua huwezi amini, amenielewa kishenzi. Mwamba anamwambia du, mwanetu una bahati, una kizizi nini? Yaani pisikali zote zinakushobokeaga. Sasa fanya hivi, yule usimwache, cha kutakiwa kufanya hapo, piga chini Lydia yule, alafu muoe yule Beauty. Sikia, Mwamba anamwambia hiyo haiwezekani, nampenda sana Lydia, alafu tunapendana, tumetoka mbali kinoma na Lydia. Mwambia hapa tunaongelea billions of money, yule mtoto ni wakishua, yani ukimuoa ile kampuni yote inakuwa chini yako, alafu yule mzee muda wote atakata moto. Ushawahi kufikiria hivyo? Kwa sababu zile mali zote zitaenda kwa mtoto wake wa kike, alafu wewe si ndo mumewe. Achana na Lydia, piga chini Lydia, muoe mtoto wa kishua. Mwamba Morris bado ana mawazo kinoma kuhusu bibi Lydia, pamoja na Beauty. Anashindwa kuelewa kipi nini afanye. Kosa dogo tu alilofanya Morris akumwambia Beauty kwamba tayari ana mtu. So kwa hivyo ni ngumu sana kumzuia Beauty kumpenda au kuwa kuna uhusiano naye, kwa sababu tayari alishamuonesha yeye anamtaka na wanatakana. E bwana, mchongo na kaa hivyo. Huku bibi Beauty ana imani kwamba Morris anampenda na wanapendana kinoma, lakini pia na Lydia huku anaamini anampenda Morris na Morris wanapendana pamoja. Morris kafika mpaka kwa kina Beauty hapa, anajaribu kupiga story na Beauty. Beauty anamwambia mshua leo hayupo, kwa tuko huru. Basi Beauty hapa anajiseksisha kwa Mwamba. Mwamba si unajua mtoto wa kiume, huwezi amini mwanangu. Mwamba anaichapa ya Beauty. Bongo bongo bwana, mapenzi ndo anafunguka kwa staili hiyo. Hata Kinigeria kumbe, mokisha sexy tu basi ndo mapenzi yanaanza. So penzi la Beauty na Mwamba Morris liko shata shata. Huku nako Lydia anaamini kwamba Morris ni wa kwake peke yake na anampenda kinoma noma. So siku zikaenda kama wiki mbili sasa, mara ghafla Morris akapigwa simu na Beauty. Anaenda hapa nyumbani, anamkuta Beauty kakaa kwenye sofa analia kinoma. Beauty anaulizwa shida nini? Beauty analia, haelewi nini cha kufanya. Morris anamwambia unanichanganya ujue, umeniita alafu unalia tu. Beauty anamwambia huwezi amini Morris, nina mimba. Morris anasema una mimba, mbona imekuwa faster hivyo? Basi Beauty anamwambia ndio hivyo, sina namna. So hapa mchongo inabidi mzee tu ajue kabla mimba ijawa kubwa ikawa aibu. So hapa leo mzee anaambiwa na Beauty kwamba baba, leo na surprise, kuna mwanaume nataka nikuoneshee, mwanaume ndoto zangu, huyu ndio nitaenda naye kufunga pingu za maisha, tunapendana kinoma. Mzee yupo sebleni kapiga zake 4-1 maridadi, anamwambia mlete basi ukidume nawe, mbona unachelewa? Mara ghafla bidada anamleta Morris hapa. Mzee anamuuliza mwanaume mwenyewe ndio Morris? Mdada anamwambia baba, nampenda sana Morris, tunapendana. So hapa mshua anamwambia una uhakika katika chaguo ulilofanya binti yangu? Pia anamwambia faza, yes, na hakika faza, nampenda Morris, alafu tunapendana kinoma noma. Basi mzee anamwambia mimi sina hiana kama mnapendana, ila Morris kuna kitu nataka nikuambie. Huyu binti wakati mama yake anajifungua alifariki kwa ajili ya kujifungua. Huyu ndio binti pekee nilokuwa naye, usije ukajaribu hata siku moja kumuumiza au kumtesa kwenye maisha yako. Mimi nawapa baraka zote. Basi bwana Beauty hapa anamwambia mzee, pia baba, kuna kitu tunataka tukuambie tena. Kitu gani hiko baba? Tunatarajia kufunga ndoa. Oh, mzee anasema mbona imekuwa faster hivi, kuna shida mwanangu? Binti anasema hapana mzee, just love tu, tunapendana, so lazima tufunge ndoa. Basi mzee anasema mimi nimekubali na nawapa baraka zangu zote. So hapa Beauty na Morris wanaweka mikakati ya kufunga ndoa, huku bibi Lydia ana lijualo, maskini mtoto wa watu, angejua basi ange move on mapema tu. Leo hapa ofisini yupo zake Morris anafanya shughuli zake za job. Basi Lydia si anajua love bado ipo kwa Morris. Leo basi kaingia ofisini hapa anapiga stori za mapenzi na kutaka kumtacha hata bebi wake. Basi mwamba Morris anamwambia sikia Lydia, niko busy kidogo na kazi, unaweza kuniacha? Basi hapa Lydia anamwambia Morris, mbona imebadilika hivi, kwani kuna shida? Basi Morris anamwambia hapana, niko busy tu na hapa Lydia anabidi atoke. Hapa Lydia anashangaa, mbona Morris kabadilika ghafla, sio kawaida yake, maana anamkumbatia, wanabusiana ofisini, story, mapenzi shata shata, sasa hivi amekata moto kinoma noma. E bwana, mara muda huo huo wakati Lydia yuko hapa sasa reception mbele hapa, anapita yule Bibia wa CEO, yani mtoto wa CEO anaingia kwenye ofisi ya Morris. Hapa Lydia anauliza, kwani huyu mtoto wa bosi wa CEO, huu utaratibu wa kuingia kwa Morris kama chooni ameanza lini? Hapa wafanyakazi wenzie ndo wanamsanua. Yani Lydia, usitake kutuambia kwamba hujui kinachoendelea. Hapa Lydia anauliza, kwani kitu gani kinachoendelea? Ah, Lydia, wewe uko wapi kweni? Morris na Beauty mtoto wa CEO au ni wapenzi? Alafu sasa wiki ijayo wanafunga ndoa. Da, bibia aliloa maji pale pale. Yani mwanaume umekaa nao almost whole ya mwaka mzima, alafu leo unakuja kusikia kwamba eti wiki ijayo wanafunga ndoa. Hujui chochote, maskini ya Mungu. Bora angekuambia mapema tu uka move on mapema ukafanya yako. Bibia hapa analoa maji, yani anapigwa shoti ya nguvu, anaishiwa pawa pale pale. Watu wanamuuliza bibie, vipi Lydia, uko poa? Lydia anajaribu kuwadanganya kwa sababu kumbuka mahusiano yake yeye na Morris aliyaficha hadi hata kwa wafanyakazi wenzie walikuwa wajui. Kwa hata akiwaambia hapa hakuna atakayemwelewa. Hapa bibie Lydia amini macho yake, anaamua kurudi tena chumbani, anaamua kurudi tena ofisini kwa Morris. Unakuta bibie Beauty amekaa juu ya paja la Morris anamchezea ndevu. Da, bibie Lydia anakata moto kinoma, anakuwa na huzuni kinoma, machozi yanamtoka kwa hasira, anaamua kusepa zake mpaka home. Morris anarudi leo hapa, ndipo Lydia anamwashia moto, anamwambia kwa nini hukuniambia mapema kwamba wewe una date na mtoto wa bosi, mimi nikafanya mambo yangu mengine, umenipotezea time ya kutosha Morris. Morris anamwambia I'm sorry Lydia, I'm sorry, nakupenda, lakini Lydia anamwambia tokee huo upumbavu, yani unaniambia unanipenda, unanipenda kwa namna gani hali ya kuwa maisha kama hivi, yani unaenda kuoa mwanamke mwingine unaniambia unanipenda? Okay, it's okay, unanipenda basi mwacha. Anamwambia hiyo ngumu. Ngumu kwa sababu gani? Beauty ana mtoto wangu tumboni, yani ana mimba. Hapa Lydia anaishiwa tena pawa kwa mara ya pili mzee. Ah, yani na mimba umempa. Basi Lydia hapa anajiona hana bahati. Beauty na Morris washafunga ndoa, maisha ya ndoa ndio yameanza sasa. Sasa hapa ndipo Morris anakuja kugundua tabia za Beauty ambazo zilijificha. Si unajua penzi la haraka haraka, huwezi amini mwanangu. Beauty ana gubu kishenzi. Mwamba Morris ametulia hapa, Beauty anakuja na dawa ya meno, eti anamsimangia dawa ya meno. Nakwambia we mwanaume upoje? Unamaliza dawa ya meno, unajua bei yake? Mwanaume gani we? Kwanza tunakustiri mimi na baba yangu, muda wowote tutakufukuza hapa. Da, mwamba Morris ana paniki kinoma, anamwambia hii dawa ya meno tu, kwani hata ikiisha sibukubuku sawa, ila unajua thamani yake. Kwa nini mwanaume ujali kitu chochote? Mwanaume upo upo tu nyumbani hapa, umekaa hata ueleweki. Da, basi Morris ana katika moto kinoma, anajaribu kuomba ushauri kwa mwanae. Mwanae anamwambia wewe, kwani hujawahi kukaa na mtu mwenye mimba? Hiyo mimba tu akijifungua ataacha. Beauty ni kisilani kinoma, gubu kama lote, makelele muda wote. Morris hana amani kabisa. Sasa muda huu anaanza kummiss hadi Lydia. Lydia alikuwa kind one. Unajua Lydia alikuwa mpole, mnyenyekevu, mstaarabu, mwenye huruma na mapenzi ya kweli, lakini Beauty ye mpela mpela kama mwanajeshi, anaamini kwamba yeye hela ya baba yake ndio kila kitu kwake na si kitu chingine. Basi leo usiku Beauty, kumbuka mimba yake miezi 8 au 9, na hapa Beauty anataka unyumba kwa Morris. Morris anamwambia wewe ujionee huruma, angalia hali yako hiyo, nawezaje kusex na wewe upo kwenye hali mimba ya miezi 8 na unakaribia kujifungua muda wowote, tulia, tutakuja kumchokonoa mtoto. Hapa Beauty anamwambia nina mimba mimi au wewe? Mimi nataka unyumba. Hapa Morris anamkazia Beauty, anamwambia nina kazi za kufanya. Dada anaongea kishenzi, yani mdomo mchafu kama choo, anamchamba Morris na kumsimanga kinoma. Morris anaamua kusepa hapa kitandani. Kesho bwana asubuhi Morris anaitwa na mzee, yani baba yake na Beauty, anamwambia Morris, unajua nilikwambia nini kuhusu mwanangu? Mwanangu nimempata kwa tabu sana, mama yake alishafariki hospitali wakati anajifungua, alafu mimi sina uwezo wa kupata mtoto mwingine tena, yule ndio mtoto wangu wa pekee. Morris, mwanangu ameniletea malalamiko kwamba wewe hutimizi majukumu yako kama baba, naomba kuwa makini, sitaki tena hii tabia jirudie. Morris anashangaa, huyu demu kumbe kibichwa, nimemnyima nyumba usiku mmoja tu. Anaenda kumwambia baba yake. Morris anakuja anamwashia moto kishenzi hapa bibie. Bibie naye ndio hivyo, kisilani kinoma, yani kadomo kako juu muda wote kama ndege vile. Basi hapa ghafla Beauty anapata uchungu, ndipo Morris anasanuka. Beauty anapata uchungu, anaamua kumpeleka hospitali. Wanafika hadi hapa hospitali, Na Morris wako nje wana pressure kinoma. Si unajua mtu akienda kujifungua, dokta anatoka anamwambia tulileni, relax, kila kitu kiko sawa, binti yenu yuko salama na amejifungua baby girl, so sasa hivi unaitwa baba. Oh, Morris anafurahi kinoma, afadhali huyu mwanamke akajifungua kidogo kamdomo katakata. Na Morris huko anafurahia kwamba basi hata yale maumivu ya kumwacha Lydia yatapozwa na huyu mtoto aliozaliwa. Sijafanya kitu kibaya, lakini baba anampongeza sana Morris na Morris anafurahia kinoma. Leo hapa anapigiwa simu na Beauty, anaambiwa niko hospitali, njoo, kuna shida kubwa imetokea. Morris anafika mpaka hospitali, anakutana na dokta, anamwambia kwamba hapa mtoto wenu anaumwa sickle cell, tunahitaji tupate damu haraka haraka tuweze kumuongezea. Tumejaribu kupima damu ya mama, tumegundua kwamba mama ametoka kujifungua kama wiki moja iliyopita, kwa hivyo afya yake bado haijarecover vizuri. Tukimtoa damu tunaweza tukamletea athari nyingine, kwa sababu alijifungua kwa upasuaji. So hapa inabidi wampime baba kama damu iko salama, waweze kumwekea mtoto. Huwezi amini mwanangu, damu ya baba na ya dogo haziendani. Morris anadata kinoma, yani inakuwaje mtoto wangu alafu damu yangu na yake iendani? Hapa ndipo anakuja kumwashia moto sasa. Bibie anamwambia inakuwaje damu yangu na mtoto iendani? Huyu mtoto ni wa nani? Hapa ndipo Beauty anaamua kumwambia Morris ukweli wote, kumwambia kwamba samahani sana Morris, mimi wakati nimetoka Marekani nilikuwa nimepewa mimba huko Marekani, alafu mimi huko Marekani shule yenyewe nitoenda kusoma nimefeli. Ili kumzuga mdingi asijue kwamba nimerudi na mimba, ilibidi nianzishe uhusiano na wewe haraka haraka, ili mradi mshua asijue, kwa sababu baba yangu anapenda sana elimu. Kama angejua mshua basi angenifukuza au angenisumbua sana, ndio maana nikaamua nifanye hivyo. Kwa hiyo Morris, nilidate na wewe kwa mpango tu wa kuficha mimba yangu, lakini sikuwa na mapenzi ya kweli kwako. Da, Morris anakata moto kishenzi. Amempoteza mwanamke aliyompenda kwa dhati, alomvumilia kwenye shida, jua, mvuli, milima na mabonde, kwa sababu ya tamaa ya pesa ya mwanamke. Ndoa yenyewe ya kuifaidi, makelele, masimango. Akawa na imani kwamba mtoto angekuwa faraja basi ya kumpoteza Lydia, basi mtoto naye sio wake. Morris ndo anamkumbuka sasa Lydia, anakumbuka ule upendo na mahaba yote ya Lydia. Da, anakuja kukumbuka amepoteza kitu chenye thamani kubwa kwenye maisha yake, mwanamke aliyompenda kwa dhati na mapenzi ya dhati kweli kweli, kwa sababu ya tamaa ya kitu kidogo tu kinaitwa pesa. Do, mwamba anaishiwa power na kumkumbuka sana Lydia. Mzigo unaishia hapo, mzigo unaitwa Man of Love, moja kati ya mzigo mkali kinoma noma. Mimi nilofanya recap naitwa Shabi Shabani. Tukutane tena katika movie nyingine. Kwa heri, karibu, asante.